Marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athman. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kuomba na nakusihi uweze kufanya hivyo mara moja, ili uwe wa kwanza kabisa kupata video punde tu nitakapozi upload hapo. Siku hii ya leo nataka kuzungumzia taarifa moja hapa ya kuhuzunisha. Ni taarifa miongoni mwa taarifa nyingi ambazo zinaendelea kufanyika, lakini ni taarifa mbaya, manake ni taarifa ya kusikitisha, lakini lazima tuzungumzie na vile vile pia tuambiane kuhusiana na hali hii ambayo ni hali iliyo kwa sasa. Ni mwezi wa Disemba na leo ni tarehe 18 mwaka wa 2023. Mwezi ambao ni kama mwezi ambao unajulikana ya kwamba unafanyika ajali nyingi zaidi kila mwaka. Mwezi wa Disemba ni mwezi ambao hujulikana kwa kuongoza kwa ajali nyingi zaidi, lakini vile vile sio jambo jema na sio jambo zuri ambalo tunaweza kulizungumzia kwa sana, kwa sababu linasikitisha. Na kuna ajali nyingi ambazo zimefanyika tangu Disemba mosi mpaka sasa tarehe 18, lakini nataka kuzungumzia moja hapa ambayo imefanyika asubuhi ya leo, alfajiri ya leo kule Nakuru. Watu wanne wauawa, kadhaa wa kujeruhiwa baada ya Msamaria Mwema Shuttle kugongana na basi maeneo ya Nakuru. Wanne wauawa, kadhaa kujeruhiwa baada ya Msamaria Mwema Shuttle kugongana na basi Nakuru. Ajali mbaya ilitokea katika barabara kuu ya Eldoret Nakuru, iligharimu maisha ya watu wanne hapo hapo. Ajali hiyo ilitokea Hilti area wakati matatu ya kampuni ya Msamaria Mwema Shuttle ilipogongana na basi la abiria 60. Kwa hivyo ajali hii imefanyika miongoni ama baina ya Msamaria Mwema Shuttle na basi kugongana ana kwa ana katika barabara kuu ya Eldoret Nakuru asubuhi ya leo, na watu wanne wakapoteza maisha yao. Picha za kutisha kutoka eneo la ajali zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii na huduma ya kitaifa ya polisi zilionyesha matokeo ya ajali hiyo ilivyokuwa mbaya zaidi, ambapo watu wanne basi wameripotiwa kufariki kufuatia ajali mbaya hiyo iliyohusisha basi na matatu katika barabara hiyo kuu ya Eldoret Nakuru asubuhi ya leo. Asubuhi ya Jumatatu Disemba 18, matatu iliyokuwa ikielekea Nakuru mali ya Msamaria Shuttle Limited iligongana uso kwa uso na basi la abiria 60 katika eneo la Hilti. Hilo eneo linajulikana kama Hilti. Kuna mmoja hapa amenukuliwa. Watu wanne walipoteza maisha mnamo Disemba 18 mwaka huu 2023 Jumatatu alfajiri mwendo wa saa 11 kamili asubuhi. Ilikuwa asubuhi sana, katika ajali mbaya ya barabarani iliyohusisha matatu iendayo Nakuru mali ya Msamaria Mwema Shuttle Limited baada ya gari hiyo kupoteza mwelekeo na kugongana uso kwa uso na basi la abiria 60 lililokuwa likitoka katika eneo la Hilti kando ya barabara ya Eldoret Nakuru, huduma ya kitaifa ya polisi ilisema kwenye taarifa. Kwa hivyo taarifa hii imeweza kuripotiwa na huduma ya kitaifa ya polisi hapa nchini katika eneo lile la Nakuru. Kwa mujibu wa polisi, watu wanne walifariki papo hapo, miongoni mwao ni dereva na abiria watatu, huku wengine 9 wakijeruhiwa vibaya na wameweza kukimbizwa katika hospitali zilizo karibu pale. Matatu hiyo ilikuwa imebeba abiria 16 wakati wa ajali hiyo ambayo iligharimu maisha ya dereva na abiria wengine watatu waliofariki papo hapo. Abiria wengine 9 walijeruhiwa vibaya, taarifa hiyo ya polisi iliongeza. Waliojeruhiwa walikimbizwa katika hospitali ya rufaa kaunti ndogo ya Eldama Ravine kwa matibabu, huku miili ya marehemu ikihamishwa katika kituo kimoja. Jeshi la polisi nchini limewataka madereva na watumiaji wengine wote wa barabara kuwa waangalifu sana wanapokuwa barabarani, hasa katika kipindi hiki cha mvua na msimu huu wa sikukuu ya Krismasi. Tukiangazia taarifa hii ya matatu ya Msamaria Mwema Shuttle na hili basi kule Nakuru, ni kwamba kulingana na taarifa ya wale majeruhi ama walioshuhudia ajali hii ni kwamba gari hii ilikuwa imebeba abiria 16.
Tofauti ama kinyume na kubeba abiria 14, na ndipo maisha ya dereva yule alipokatika hapo na abiria wengine wanne waliokuwa wakisafiri kwenye gari hiyo ya Msamaria Mwema Shuttle. Ni kwamba inasemekana kwamba kuna abiria ambao walikuwa wamejaa excess, ambao wamewekewa mbao pale katikati, almaarufu sambaza. Na nimesema niangazie taarifa hii maanake si ajali moja ambayo imefanyika chini ya wiki mbili ama chini ya mwezi huu tangu uanze hadi leo tuko tarehe 18. Ni ajali nyingi ambazo zimefanyika na wengi wamepoteza maisha kutokana na masuala tofauti tofauti. Ndipo unaona kumeweza kutolewa onyo ya kwamba madereva na wote wanaotumia barabara waweze kuwa waangalifu barabarani. Hiyo ni ripoti ya jeshi la polisi hapa nchini ya kwamba limewataka madereva wote na wale wote wanaotumia barabara kwa sasa wawe waangalifu, maanake sasa ni msimu wa mvua wa El Nino. Tuliambiwa El Nino itanyesha mpaka Januari, na vile vile pia tuliambiwa ya kwamba huu ni msimu wa Disemba. Kama nilivyotangulia kusema, Disemba huwa kuna ajali nyingi, lakini tusifanye iwe kama msemo. Ni matumaini yangu ya kwamba tutakuwa waangalifu wakati huu. Kutoka kwangu mimi Salma binti Athmani nasema makiwa kwa familia ya wanne hawa walioweza kupoteza wapendwa wao. Hakuna kifo cha uchungu kama hiki. Yaani unaona amekupigia simu asubuhi anakwambia anakuja, alafu unapigiwa simu unaambiwa uende katika chumba cha kuhifadhi maiti, yani uende mochari, uende uangalie mwili. Inakuwa taarifa ya kusikitisha, lakini tuhakikishe kwamba tunakuwa waangalifu zaidi, hasa msimu huu wa mvua na msimu huu wa mwezi wa Krismasi, maanake ndio msimu ambao ajali nyingi hufanyika. Kila mmoja yuko mbioni na kila mmoja anajua ni wakati wa rush, kwa hivyo anakimbiza gari, anajaza gari excess. Jamani, hata ukiona gari imejaa, wewe kama abiria penda maisha yako, tujipende jamani, uweze kutoka, uache waende, gari nyingine itakuja. Lazima kuna siku, lazima utapata tu gari na utaenda unakoenda, hautashinda kwa barabara the whole day. Kwa hivyo tuwe waangalifu, tujipende, hasa msimu huu wa mvua na msimu huu wa mwezi wa Krismasi. Tunasema makiwa kwa familia zilizoweza kupoteza wapendwa wao, ndugu jamaa na familia. Tunasema makiwa kwa mara nyingine tena, na vile vile pia walio hospitalini waweze kupata afueni na warudi katika hali zao za kawaida. Lakini madereva, tuweni waangalifu katika kuendesha magari na barabara zetu, hasa msimu huu wa mvua na msimu huu wa mwezi wa Disemba. Ni matumaini yangu ya kwamba tutakuwa waangalifu, maanake we need each other. Mwaka ujao, mwaka 2024, tuweze kupatana sote hapa tukiwa wazima, na wala sio kwamba wengine watakuwa wamepoteza maisha kutokana na ajali barabarani. Nimekuwa wako Salma binti Athmani, hadi siku nyingine, na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.